Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zuchu. Juma Lokole bwana kaweza hapa kuposti video ya Zuchu, Diamond Platnumz na NJ, lakini pia na familia yote walipokuwa kwenye private jet na Juma Lokole hapa bwana akamtabiria Zuchu mambo mazito kutokea mwakani. Unaona bwana, Juma Lokole bwana akamtabiria Zuchu mambo mazito kutokea mwakani. Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao niweza kukuletea hata taarifa pia siku ya jana nikakwambia Juma Lokole bwana amegoma kabisa kuhama kutoka kwa Zuchu na kurudi kwa Tanasha Donna Oketch. Yeye anasema kwamba jamani, msinilazimishe nimpende Tanasha. Mimi kiukweli namuelewa sana Zuchu na niko upande wa Zuchu daima na milele. Na hiyo hapo hivi Juma Lokole aliweza kusema hivyo baada ya kuona kwamba watu wengi sasa hivi wako upande wa Tanasha Donna Oketch ndo wanamtaka awe mama mjengo wa Diamond Platnumz, lakini Juma Lokole yeye anasema yuko upande wa Zuchu daima na milele. Sasa kuna video hapa ambayo ameweza kuposti Juma Lokole, alafu nakuja na kusema tu kwamba jeti ya familia. Anasema kwamba Zuchu mdogo wangu, mwakani ndoa inshallah. Unaona bwana, Juma Lokole anamtabiria Zuchu, anasema Zuchu mdogo wangu usijali, usihofu. Sasa hivi watu wanakusema sema, sasa hivi watu wanakucheka cheka, sasa hivi watu watakubedha, watakufanyaje, lakini usihofu, mwakani Mungu atajalia na utaolewa, mwakani ndoa inshallah. Unaona bwana. Sasa huyu akaja akasema mama wa kambo Zuchu kashanyimwa chakula kwamba kashawanyima chakula watoto kawaambia walale. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz apewe maua yake jamani, ameunganisha timu zote tatu, Zari, Tanasha na Zuchu. Narudia tena kwa wale wa nyuma, narudia tena kwa wale wa nyuma. Sasa Zuchu ndio ataolewa na kuwapa the Tanzanian baby Didailani kwamba DJ twende hani. Okay, huyu akaja akasema kwamba mbona Zuhura kapoza hivyo jamani, kulikoni? Yakaja akasema kwamba kapoteza begi lake ndio maana labda kapoza. Kwa sababu kwamba ashazoea kumdandadanda Simba, sasa hapati nafasi, ni watoto tu ndio wanamdandadanda baba yao, lazima apoze. Anasema kwamba ananyimwa uhuru. Yakaja akasema inaonekana ile menu imemchanganya, haelewi kitu, anajikaza tu maana yuko kwenye flight hakuna makange. Do. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mbona Zuchu hachangamki jamani watoto, mbona Zuchu hachangamki watoto jamani, kapoza au watoto hawajui kama ni mama yao. Huyu akaja akasema kwamba subutu Diamond Platnumz kawaambia ni msanii wake. Huyu akaja akasema kwamba kabisa hathubutu kama huyo Tiffah atampa maswali na mtihani wa mathematiki. Huyu akaja akasema kwamba yupo kama mfanyakazi wa ndani vile. Anasema mwamba yuko zake biza na watoto wake. Kwa sababu kwamba anamuogopa Tiffah na vichambo vyake. Anasema kwamba anajua baba yake hana girlfriend. Kwa sababu kwamba Zuchu tabia yake ni mpole. Anasema sikiliza interview ya Babu Tale na mama Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe unataka Zuchu awe vipi? Mbona Watanzania jamani mna maneno sana. Ulitaka Zuchu act kama Gigy Money au? Kwa sababu kwamba wewe Zuchu kasoma India, ana English nzuri tu kushinda Tiffah na Zari. Makasiriko ya nini? Yakaja akasema kwamba oh, someone check on Mange please. Kwa sababu kwamba nije nimuone demu wa mzazi mwenzangu na mtoto niliyemzaa mimi. Alo, atanitambua. So huyu hapa amepiga mkwara huo. Kwa sababu kwamba usiropoke tu, mtoto ana haki kuwa pamoja na wazazi wake anapojisikia. Anasema kwamba hivyo sitaki mademu wa baby daddy kujiweka pamoja na mtoto wangu, labda awe ana mke hapo sawa. Yakaja akasema wacha niambie Zari, mama wa kambo Zuhura na Diamond Platnumz wameanza kutesa watoto, wanawanyima chakula, chakula wanawafukuza waende kulala. Anasema kiukweli sijapenda. Yakaja akasema kwamba mwambie kabisa shogangu, haiwezekani Monde apewe watoto alafu aalike hako kachikonda kake. Anasema kwamba mbaya kamemnyima watoto chakula. Yakaja akasema pia kwamba hawafiki tu jamani.
Yakaja akasema ila Zuchu jamani anaenjoy, ndio maana wanamuonea wivu. Kwa sababu kwamba mama wa kambo kaanza kazi, kawaambia nyie wa South mtakula jeuri yenu, mnaongea sana Kiingereza. Anasema kwamba hamli milele, kwamba hamli nendeni mkalale. Kwa sababu kwamba watoto hawataki mama mweusi kama pua. Yakaja akasema kwamba usije ukalinganisha sura ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume hata hawe kama sokwe atamiliki demu yoyote atakayemhitaji. Kwa sababu kwamba tatizo unamkosoa Mungu alivyomuumba bro, sio pua. Mungu ndo kataka awe hiyo pua, Mungu ndo kataka kuwa hivyo. Yakaja akasema kwamba mawani ya Zuchu kama dereva greda. Yakaja akasema kwamba huko mwisho mbona kama Tanasha. Yakaja akasema kwamba nasikia raha sana nikiona hivi, welodani wadogo zangu. Anasema kwamba na sisi kama Watanzania tunaweza kukusanya pesa na kupata private jet. Nasikia raha sana ise Diamond Platnumz na Zuchu kila la heri. I'm so proud of you. Yakaja akasema kwamba kama wanatafuta mfanyakazi wa ndani wa kusafiri na watoto mtanistua. Yakaja akasema kwamba kuna watu wataenda ICU. Kwa sababu kwamba kuna mtu hapo anatamani angekuwa Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba siku yule Makonde akikodi private jet kama hivi ataongea Kiisraeli tu. Anasema kwamba sio Kiingereza chake cha Agodai tena. Yakaja akasema pia kwamba hapo Mondi anawaeleza kwamba hapo Mondi anawaelekeza ni workmate. Yakaja akasema pia kwamba watoto wameizoea ndege mpaka wanapata na usingizi, alafu kuna wewe sasa. Haya bwana,